Yanayoendelea Afrika Kusini, wa Tanzania waendelea kutoa ya moyoni. Mfululizo na makala ambayo tunayokuletea hapa hapa ndani ya TanAfrica TV. Mimi ni Simon Mzwanda, endelea kukaa nasi ili uendelee kufaidika na kujua yanayoendelea katika maeneo mengine.
I don't have a fear for that. South Africa belongs to South Africans. Belong to us, doesn't belong to any foreigner. If you are here in South Africa undocumented, to November, any municipalities where there will be Action SA, you must move. If you are doing an illegal business.
Naam, ni tamko hilo kutoka kwa huyu ambaye ni mwanasiasa pia, anajulikana kwa jina la Katapila, naye alikuwa amesema kama ifuatavyo: Afrika ya Kusini inabaki kuwa ni ya Waafrika Kusini wenyewe, haitokuja kutokea Afrika Kusini kuwa ni chini ya watu ama kubaki kwa wahamiaji. Hivyo ametoa rai mpaka mwezi wa 11 wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika nchi ya Afrika Kusini ambao hawana vibali basi wajiandae kuondoka. Mara baada ya mambo hayo kutokea kule Afrika Kusini, TanAfrica tuliweza kuwatafuta baadhi ya Watanzania ambao tayari wameishi katika taifa la Afrika Kusini na hatimaye waweze kama wanaweza kutueleza ni nini sababu ya mambo haya yote. Wengine wanahusisha na mambo ya siasa, lakini wengine wanahusisha ni kutokana na jinsi ambavyo Waafrika Kusini wenyewe wamekuwa ni watu wazembe wasiotaka kuwajibika. Mimi nisiyaseme mengi. Na kwenye line tunaye Mtanzania hapa ambaye alishawahi kuishi huko Afrika Kusini na sasa hivi amehamishia makazi yake nchini Marekani. Naye alikuwa na yake ya kuzungumza kutokea ama kutokana na kile kinachoendelea nchini Afrika ya Kusini. Karibu sana ndugu Kimodoi, na uendelee kutupatia kile ambacho unakifahamu. Karibu sana.
Habari za kazi ndugu yangu Mziwanda. Ya, mimi kwa jina ni Justin Kimodoi. Ya, ni mtu ambaye nimebahatika kuishi sana maisha hayo ya South Africa, kwa hiyo nayajua sana. Nimekaa sana Johannesburg, nimekaa Pretoria, nimekaa Durban, sehemu ambako sijakaa tu ni Cape Town.
Watu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na wale ambao wanazungumza lugha adhimu ya Kiswahili wana shauku ya kutaka kujua hasa ni nini ambacho kimewasibu watu kutoka Afrika Kusini na haya mambo ambayo yanaendelea.
Ya, wa South Africa asili yao hawa watu weusi ni kwamba asili yao hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kazi. Na nchi ya South Africa ni nchi ambayo ni tajiri sana, imezungukwa na madini. Yaani kama sisi tulivyo na madini, na Tanzania tuna madini sana, ila tatizo tu ni viongozi wetu kuwa na mikataba mibovu, unaona. Lakini kwa South Africa wao wanaingia mikataba mizuri na wachimbaji na wawekezaji, kwa sababu unakuta kwa South Africa pamoja na kwamba serikali inachukua pasenti nzuri ya kutosha, sio kama za Tanzania, bado yule mwekezaji anapoenda kuchimba sehemu, kwanza lazima aajiri watu wa maeneo yale kama 60%. Lazima atengeneze miundombinu ya pale, barabara, aweke hospitali na shule kwa watu ambao wako maeneo ya eneo ambazo wanataka kwenda kuchimba. Kwa hiyo unakuta sehemu ambako wanapata bahati ya kupata mtu mwekezaji kuja kufanya machimbo pale, wanapata kazi na wanapata huduma ambazo zilikuwa hazipo sometime. Ya, kwa hiyo ndio tofauti ya Tanzania na South Africa. Ya, tukienda moja kwa moja kwenye issue mambo yanayoendelea South Africa ni kwamba hawa watu weusi wa South Africa hawataki kufanya kazi. Ni watu ambao wanategemea kila kitu wapate kutoka kwenye government. Mandela aliwajengea vinyumba ambavyo ni 2 bedroom zinaitwa Mandela, au kuna ile nyumba zingine zinaitwa mikuku ambayo ni full, inakuwa imejengwa na mabati, unaona. Kwa hiyo serikali inawapa hivyo. Serikali ya South Africa kama ukijifungua, kama mwanamke akijifungua akisema hana bwana, serikali inamsaidia kumtunza mtoto. Ukiwa unaumwa TB Unalipwa ukiwa unaumwa magonjwa ambayo hayatibiki, serikali ya Tanzania, serikali ya South Africa inakuwa inakulipa. Kwa hiyo hawa watu wameshajitwini kwenye hizo system,
Na unadhani kwamba hayo ndiyo yaliyowadumaza mpaka wao kushindwa kupenda kufanya kazi ama kuna kitu kingine?
hawapendi kufanya kazi, hawapendi kufanya kazi. Kama unakumbuka miaka ya nyuma, ilibidi Kaburu waende India kwenda kutafuta wafanyakazi cheap labor kuwaleta pale. Ndio maana unakuta sehemu kama ya Durban kuna Wahindi wengi sana, na sehemu ya Cape Town kuna sehemu kuna Wahindi wengi sana, Wahindi ambao wameshakuwa ni Wahindi wa South Africa, wamezaliana na kuzaliana, ndio kwa wanafanya kazi. Kwa hiyo sasa kilichotokea ni kwamba Waafrika, watu kama wa Mozambiki, watu wa karibu karibu Mozambiki, wa Zambia, wameenda sana kule, wanaenda kufanya kazi za kwenye migodi.
Kwa niaba tu ya wasikilizaji wetu ni kwamba sababu kubwa ya wahamiaji kujaa katika nchi ya Afrika Kusini ni kutokana na Waafrika Kusini wenyewe kutokutaka kuwajibika. Kazi zilikuwepo na matokeo yake wenye kazi waliamua kwenda nje kutafuta watu wanaoweza kuwajibika. Naam, tuendelee ndugu yangu Kimodoi.
Sasa wanakuwa na pesa, wanakuwa na magari. Huyu sasa mtu mweusi anaanza kuwa na wivu. Unakuta Wachina kule wamewaamini sana watu wanaitwa Wasomali, wanawapa mizigo Wasomali, labda majinzi. Wa China mnawajua jinsi wanavyojua kutengeneza vitu feki wakiwa ndani ya nchi au vingine wanachukua China. Kwa hiyo wanawapa malikauli wa Somalia. Kwa hiyo Wasomalia wamekuwa matajiri wengi, wamekuwa matajiri wengi sana kule, na Wasomalia wanazidi kuwa wanazidi kukua kila siku, wanazidi kuwa ni matajiri kila siku kwa sababu wana uaminifu na community yao. Ukimdhulumu Msomali, Msomali akimdhulumu Mchina, labda atoke duniani, watamfuata na watamuua. Hawataki kuharibu ule uaminifu kati yao na Wachina. Kwa hiyo wamekuwa, mtu akishafika kule tu Msomali ameshatajirika, kwa sababu anaenda kufanya kazi kwa Msomali mwingine, na akifanya kazi baada ya kumpa ule mshahara, wampe ule mshahara, wanamkusanyia, wanamfungulia duka. Kwa hiyo na wenyewe wanamkabidhi kwa Wachina, Mchina anampa mizigo. Kwa hiyo wamekuwa ni matajiri wakubwa sana. Kwa hiyo hawa watu weusi wanachukia sana kuona kwamba maforena wanakuja hapa wanapata hela. Kwa hiyo kwa sababu wao hawataki kufanya kazi, huwa wanatumia hizi trick za kufanya kwamba kama huyu jamaa unavyomuona kwenye klipu anasema watu wasiokuwa na document. Huwezi kumjua mtu asiyokuwa na document, wanavyoweza kuvamia. Huwezi kujua kwamba huyu ana document au ana document. Ni hiyo kitu anakitumia tu kama kujisafisha kwenye Umoja wa Mataifa kwa watu wengine wa nje ili wasielewe kinachoendelea. Lakini wale watu misingi yao mikubwa sana ni kutaka kuiba. Kwa hiyo wanavamia sehemu ambako wanajua wao ni maforena, wanafanya vurugu, wanachukua kila kitu, wanawaua. Unaona wale wa South Africa wamekuwa na roho mbaya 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 sana, wanakuua, wanaanza kukuua tu kwa sababu ya simu. Kwa hiyo ndio kitu wanachokichukua, yani wanachokifanya ni wizi, ni wizi. Kwa hiyo wakipata sababu kidogo tu ni kuvamia kwenye maduka, wana target watu wageni kwa sababu hawataki kuwa target watu wao kwa sababu wanajua itakuwa revenge. Kwa hiyo uliona hata lile swala la Zuma walitumia sana swala hilo kuvamia kwenye maduka, kuchukua vitu, ndio shughuli zao. Kwa hiyo mimi natoa tu rai kwa Tanzania kwamba Tanzania kuzuri, kama kuna uwezekano waweze kurudi.
Naam, naona mtoto ameingilia kati. Nikushukuru kwa namna moja na kipekee kabisa kwa kuona haya na hatimaye mwisho umefunga kwa kutoa ushauri kwa Watanzania wanaoishi nchini Afrika Kusini basi kuanza kufikiria kurejea nyumbani mpaka pale hali itakapokuwa shwari. Kwa kweli Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na sauti ambayo naisikia ni Simon Mzwanda.